Unajua nini? Mpaka sasa hivi hapo kwa mimi ninavyoona, naona huyu mama mjane hana chake tena. Hana chake kwa maana gani? Kwa sababu ukimsikiliza mkuu wa mkoa hapa anapozungumza ni kana kwamba jambo hili serikali ilishalipa baraka na ndio maana ile mama akaweza kutolewa kwenye ile nyumba pale. Hem, tumsikilize mkuu wa mkoa kidogo tusikie anasema nini hapa.
Ni kwamba hakuna mabishano kwamba nyumba hii ilinunuliwa na ndugu yetu Mama Alice chini ya mume wake ndugu yetu marehemu Justus. Waliinunua nyumba hiyo mwaka 2007 2008 kama ambavyo amekushasema. Hakuna mabishano kuhusu hilo. Lakini jambo la pili, ilipofika tena mbele kidogo mwaka 2011 au hata kabla mwaka 2011, hatubishani kwamba kulisha mama anakiri kwamba aliona mme wake anataka kuuza au kuiweka rehani nyumba.
Unaona picha ilivyo? Ni kana kwamba haya maelezo serikali wanayajua tayari, picha nzima inaeleweka. Na pia kwa jinsi anavyosema mkuu wa mkoa hapa, kama mama yeye mwenyewe pia alikiri hilo, pia linaongeza ugumu wa yeye kufanikiwa kwenye swala la kudai nyumba yake. Tuendelee kusikiliza.
Kwa hiyo kinywa cha kutoka kwa mama kinatoa ushuhuda kwamba alimuona mume wake kwa macho yake kwamba anataka kuuza au kuweka rehani nyumba hiyo. Kwa ajili ya nini? Ili ni jambo ambalo lilikuwa ni la kifamilia. Ilipofika mwaka 2011, tunabishana au bila kubishana, mama kwa kujua au kuto kujua, hati iliyokuwa kwa jina la Bwana Justus sasa ikawa transferred kwenda kwa Bwana Mohamed mwaka 2011. Kila kitu kikafanyika ikiwa na mauzo ya milioni 262 na laki 5 kwamba nyumba
Hapa inavyoonekana huyu mume ameuza nyumba bila consent ya mke wake. Nayo pia inaleta maswali mengine tena. Tuendelee.
imeuzwa kutoka kwa Bwana Justus kwenda kwa ndugu Mohamed. Mwaka 2012 mama huyu nadhani baada sasa ya kuwa amekushashtuka sasa mpaka mwisho kwamba kumbe haikuwa tu mume kwenda kuweka rehani, kumbe haikuwa tu mume kwenda kutaka kufanya vitu gani, kumbe inawezekana mume ameiuza nyumba. Kwa mwaka 2010.